Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kusema chochote niseme nina furaha kubwa kabisa ya kukutana nanyi. Alhamdulillah, baada ya nchi yetu ya Tanzania katika ziara ya kidawa, nchi iliyofuatia kwa majimbo mengi, maeneo mengi ni nchi ya Kenya. Yani ukitoa Tanzania katika nchi nilizotembea kidawa na nikatembea kiasi fulani, nchi ya Kenya. Na leo alhamdulillah nimekuja kwenye kaunti nyingine. Hata nilikuwa nikimwambia Sheikh Qadhi hapa, huku inaonekana si Afrika, huku kama ni Uarabuni, kwa vile kuna majangwa, ukiangalia kulia kushoto ni majabali, alafu unahisi joto kama la nchi za Kiarabu. Kwa sababu leo hii tumetoka Nairobi ni baridi, tunakuja huku mambo ni mengine, nikaona hapa itakuwa ni Arabuni, bado si Kenya hapa. Ndugu zangu, leo nimewaletea zawadi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nataka tuishi na hadithi aliyoipokea Alimamu Ahmad, Alimamu Al-Hakim, akaisahihisha Alimamu Al-Albani katika Sahihu At-Targhib wat-Tarhib, na katika silsila sahiha ameisahihisha kwa nambari 1470. Hadithi ya Ubada ibn Samit. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zawadi hii ya leo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yetu ya leo hii ambayo mimi na wewe tukijaliwa na Allah jalla fi ula tutaishi na hadithi hii, anatuambia ya kuwa idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna, nidhaminini mambo sita kutoka katika nafsi zenu. Nidhaminini mambo sita kutoka katika nafsi zenu, nami Muhammad nitawadhamini janna. Subhanallah, hadhihi bitilka. Mtume Muhammad anatuambia mkinidhamini mambo saba, mkinipa ahadi ya kuwa mtafanya mambo sita, narekebisha, si saba ni sita. Idmanu li sittan min anfusikum, nidhaminini mambo sita katika nafsi zenu. Mkinipa guarantee, mkanipa dhaman, mkanipa uhakika, mkanipa ahadi ya kuwa mtatekeleza mambo sita kwa ajili ya Allah jalla fi ulah, mtahifadhi mambo sita kwa ajili ya Allah jalla fi ulah, mtachunga mambo sita kwa ajili ya Allah jalla fi ulah. Anasema admanu lakumul janna, nami Muhammad nitakupeni guarantee ya nyinyi kwenda janna, nami Muhammad nitakuahidini nyinyi kuingia janna, nami Muhammad nitawadhamini nyinyi kuingia janna. Ina maana Mtume ametutaka kuna mambo sisi tujicommit tufanye, tukiwa tayari kufanya mambo haya sita, naye atajicommit kutuahidi sisi kuingia janna. Vipi Mtume ajicommit wakati janna hakuiumba yeye na haipo katika mikono yake? Rasulullah ni shafi'ul ummah, ni shafi'ul ummah, ni mtetezi na muombezi wa umma. Ash-shafa'a al-kubra al-uzma hiya li sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ule utetezi mkubwa kabisa siku ya Kiyama ni wa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naye anatuambia kila nabii na mtume Allah amewapa chance ya kuomba dua. Manabii wenzangu wamemaliza maombi yao duniani, mimi nimeficha ombi moja kwa ajili ya umma wangu siku ya Kiyama, wa hiya shafaati li ummati yauma alqiyama. Na ndio maana yeye ndio nabii pekee, yeye ndio mtume pekee ambaye ana uwezo wa kusimama chini ya Arshur Rahman akawaombea umma, si umma wake, kuanzia umma wa Nuh mpaka umma wake, umma wa mwisho, na Allah akasikiliza dua zake na utetezi na shafaa zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo ni sahihi, lakini min babi amanati alilmi, baadhi ya ulama wakaitia dhaaf, ijapokuwa al-Imamu Ahmad ameipokea, al-Hakim ameipokea na al-Imamu al-Albani akaisahihisha. Anasema, nidhaminini mambo sita, mkinidhamini mambo sita nami nitawadhamini janna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaweza kukosea katika da'wa? Katika da'wa anaweza kukosea? La wallah, katika da'wa hawezi kukosea. Kwa nini? Kwa sababu Allah yeye ndiye anamsimamia katika da'wa. Allah anasemaje? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wama yantiqu anil hawa, Muhammad akiongea haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake, haongei kutokana na hawa ya nafsi yake, bali kila anachokisema Muhammad, in huwa illa wahyun yuha, kila anachokisema Muhammad ibn Abdillah ni wahyi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Walima la, na yeye ndo nabii na mtume aliyesifiwa kwa akhlaq zilizo njema. Allah anasema, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Nini manake? Muhammad, wewe una malipo thawabu ambazo hazikatiki. Katika wanadamu ambao kila sekunde, kila dakika katika akaunti yake ya ajr na thawab zinaingia kila wakati, ni akaunti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad ni mwenye tabia njema kabisa. Ndugu zangu, Mtume anasema idmanu li sittan, nidhaminini mambo sita. Mambo sita mkinidhamini kwamba mtayachunga, kwamba mtayahifadhi, kwamba mtakuwa makini nayo, kwamba mtamcha Allah juu ya mambo sita, admanu lakumul janna, nami Muhammad nitawadhamini janna. Wangapi wako tayari kwenda janna? Wangapi wanatamani kwenda janna? Allahumma ij'alna min ahli aljanna nahnu wa abaina wa dhurriyyatina ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, janna, kuingia janna ni bure, kuingia jahannam ni kwa gharama. Mnanielewa? Muislamu ukiingia janna utakuwa hujatoa fee, hujatoa chochote. Tutaingia janna bila ya kutumia gharama ya fulus, ya pesa. Lakini ukiona Muislam kaingia jahannam, waliyadhu billah, kafight mwenyewe aende jahannam kwa pesa yake. Kwa nini? Pombe mnaijua, khamar mnaijua. Kuna khamar, pombe ya bure sasa hivi. Umekunywa pombe, umetumia pesa yako, unataka kwenda barabara ya wapi? Ya jahannam. Ukitaka kuzini, waliyadhu billah, zina, kuna zina ya bure sasa hivi. Wasichana sasa hivi si wanataka pesa, watumia pesa yako kufight kwenda wapi? Jahannam.
Maasi na madhambi yote mtu ataingia kwa kutaka mwenyewe na kwa pesa yake mwenyewe. Unaamua kufanya kazi ya riba, waliyadhu billah, umetaka mwenyewe kwenda motoni kwa pesa zako na gharama zako. Lakini pepo ya Allah ni ghali na haihitaji kuinunua kwa pesa, yahitaji kununua kwa a'mal na kwa taqwa Allah na kwa tauhid. Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna, nidhaminini mambo sita kutoka katika nafsi zenu nami nitawadhamini janna. Jambo la kwanza anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usduqu idha haddathtum. Subhanallah, usduqu idha haddathtum, munidhamini, muniahidi ya kwamba semeni kweli wakati mnaongea, semeni maneno ya sawasawa wakati mnaongea, wakati mnahadithia. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni, mcheni Allah na semeni maneno yaliyo sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu na atakusameheni makosa yenu. Jambo la kwanza Mtume Muhammad anasema tumdhamini nini Waislamu? Tuwe wa kweli, tukiongea tuongee ukweli, tusiongee uongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma arifa nabiyuna alkadhiba qattu fi hayatihi, hajapatapo Mtume Muhammad kusema uongo maisha yake, kabla ya hata kupewa arrisala wanubuwa, kabla ya kupewa unabii na utume. Makuraish walikuwa wanamuamini, wakampa nickname, walikuwa wanamuita nani? As-Sadiqu Al-Amin, mkweli na mwaminifu. Waislamu wangapi leo tunaongea uongo? Waislamu wangapi leo tukisema, tukihadithia, tukiongea tunawafunga Waislamu wenzetu kamba? Watanzania wanasema kumfunga kamba, kuongea fiksi, maana yake ni uongo. Mtanzania akikwambia we kamba sana, si kamba ile habli ya kufungia, yani maana yake we muongo sana. Niliwahi kusikia Sheikh Qadhi, kijana mmoja anasema ya kuwa ikiwa Messi anaishi kwa mguu wake, si mpira anacheza eh? Anasema na yeye anaishi kwa mdomo wake, bla bla nyingi. Subhanallah. Sikiliza Allah anasemaje, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Kumbuka wanapokutana wakutanaji wawili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Malaikatu Rahman, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hasemi neno lolote, hatamki tamko lolote isipokuwa Malaikatu Rahman washafanya nini? Washaandika hapa, jamaa kasema uongo. Allah anawasifia, anasema kiraman katibin. Kiraman katibin ni waandishi watukufu, hawajui khiana, hawajui kusema uongo, hawachukui rushwa, hawampendelei mtu, hawamuonei mtu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. As-sidqu yunji walkadhibu yuhlik. Ukweli siku zote ndugu zangu unaokoa.
Na uongo siku zote ndugu zangu unaangamiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli. Fa inna as-sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli humwongoza mtu katika njia iliyo nzuri. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya njia iliyo nzuri humuongoza mtu katika janna. Wala yazalu rajulu yasduqu, na mtu hatoacha kusema ukweli. Wayataharra sidqa, na hatoacha kuishi katika maisha ya ukweli, maisha yake ni ukweli. Hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka huko kwa Allah fil malai al-a'la ataitwa fulan bin fulan as-sadiq, msema kweli. Nani anapenda sahihi yuko duniani lakini akhera jina lake amepata kunya AKA unasema nickname fulan bin fulan, msema kweli. Imeandikwa jina lako msema kweli mbinguni kabla haujafariki. Kila mmoja anatamani, hatamani. Mtume anasema lazima mshikamane na ukweli na muwe wasema kweli. Ukweli siku zote humuongoza mtu katika njia iliyonyooka, na njia iliyonyooka, njia iliyo njema humuongoza mtu katika janna. Kisha akasema wa iyyakum walkadhib, najiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo humuongoza mtu katika njia iliyo mbaya, njia iliyo ovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika ya njia ovu, njia mbaya humuongoza mtu katika moto. Wala yazalu ar-rajulu yakdhib, mtu hatoacha kusema uongo. Wayataharra al-kadhib, na hatoacha kujihalalishia uongo. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka huko kwa Allah ataitwa fulan bin fulan, msema uongo. Kuna watu katika sisi huko mbinguni malaika wanamjua fulan bin fulan msema kweli, na kuna watu katika sisi huko mbinguni malaika wanamjua fulan bin fulan msema uongo. Ni tabia moja unaweza ukaichukulia simple sana, lakini ni miongoni mwa alama za imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wenye kusema kweli. Ikiwa mtu ni msema uongo, hii ni Suratu Tauba. Angalia katika Suratu Nahli Allah anasemaje? Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika wanauzusha uongo, wazushi, wasema uongo, wenye kuwafunga wenzao kamba na kuwapiga fiksi, ni muongo tu, maisha yake ni uongo tu. Kama kuna kitu atasema cha kweli shekhe, ni assalamu alaikum peke yake ndo kweli. Assalamu alaikum wa alaikum salam, assalamu alaikum, jua hii kweli. Inayofuata ya pili ya tatu uongo. Allah anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaozusha uongo, wenye kuishi na tabia za uongo ni wale ambao asli yao hawaamini aya za Allah jalla fi ula, wa aktharuhum alkadhibun, na wengi wao ni wenye kusema uongo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukimdhamini Tukimwahidi naye anatuahidi janna. Jambo gani? Tuseme ukweli. Leo mashekhe zangu, inaonekana msema kweli ni mzungu na si Muislamu. Na ndio utasikia Muislamu ukiwa na appointment na yeye unamwambia ya kizungu, ya kizungu, maana wazungu wako straight. Wakati mtu kuwa straight, kuwa mkweli, mwaminifu, mtu wa ahadi, mtu wa appointment ni Uislamu na si uzungu. Lakini leo mzungu anasifiwa ni mtu hataki mchezo mchezo. Daktari akikwambia saa 4 kamili njoo, ukaenda kama saa za Kiafrika saa 5 na kufukuza, akwambia umechelewa kuja. Hii tabia inaonekana leo ni ya wasiokuwa Waislamu. Waislamu tumekuwa ni watu wa waongo. Hii ni ya kwanza ndugu zangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa aufu idha wa'adtum. Ahadi ya pili ninayoitarajia kutoka kwenu, dhamana ya pili ninayoitarajia kutoka kwenu, mkiniahidi hili na wahidi janna vile vile. Jambo gani? Wa aufu idha wa'adtum, timizeni ahadi pindi mtakapotoa ahadi. Ahadi za Waislamu leo, waambie kesho muhadhara saa 2 kamili, wanaingia saa 4. Au huku kwa mambo haya hamna Sheikh? Ni kila sehemu Waislamu ni hivyo. Ukiwa na hafla, ukiwa na jambo lote la dini, muhadhara, musabaka, utawaambia watu saa 1 kamili, unajua hawatakuja saa 1, watakuja saa 3. Hakuna dawa ya kurekebisha tabia hii ya Waislamu. Dawa ipo, Qur'ani na Sunna. Na mwenye imani atajirekebisha kwa sababu Qur'ani na Sunna vinahimiza na kusisitiza na kufundisha Waislamu tuwe wa kweli wa ahadi, tukiahidi tutimize ahadi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa aufu idha wa'adtum, timizeni ahadi pindi mtakapotoa ahadi. Allah anasemaje katika suratul Isra? Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa aufu bil ahdi, timizeni ahadi. Innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Utasimamishwa katika mahakama ya Allah, utaambiwa ni appointment ngapi ulizowapa watu, ahadi ngapi ulizowaahidi watu, kisha ukaingia porini, kisha ukaingia mitini, kisha ukajikimbilia zako, hujatimiza ahadi hata moja. Na katika sifa ya waumini wa kweli, nitawasomea aya nilizowasomea katika salah hivi punde insha Arrahman alladhi allama alquran. Mu'min wa kweli ni yule anayesema ukweli na yule anayetimiza ahadi, lakini pia yule ambaye ni mwaminifu akiaminiwa. Na Qur'ani imesema hivyo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa tukimdhamini, tukimhakikishia ya kuwa tutakuwa wasema kweli, hatutosema uongo maisha yetu. Na jambo la pili, tukitoa ahadi tutatimiza ahadi, basi Mtume Muhammad anasema nami nitawadhamini janna. Je, kuna uchochoro wa kusema uongo katika Uislamu? Ziko hadithi ambazo zinaonyesha alkadhibu kulluhu haramun illa ma yanfa'u nnas, au alkadhib la yajuzu illa fi thalathi halat. Uongo haifai ila katika sehemu tatu, na hii ipo katika Riyadhu Salihin. Yafaa uongo sehemu tatu, iwe na maslaha. Uongo wa kwanza, Ni ule uongo unaotumia wakati unataka kufanya sulhu baina ya watu wawili. Huyu ana moto, huyu ana moto, lazima upooze ile moto. Unaenda unamwambia ndugu yako, anasema anakupenda, anasema anatamani apatane na wewe hata leo, lakini anakuona wewe mkali. Anakiri yeye pia anaye mapungufu yake, anayo weakness zake. Unakwenda kwa yule, unapoza poza, unapoza poza, unakutanisha, unapatanisha. Hiyo ni sawa. Lakini ukienda kuchochea moto kule, ukachochea moto huku, hii ni haram bila shaka. Uongo wa pili, uongo katika vita, walharbu khud'a. Uongo wa tatu, uongo wa mume kwa mke na mke kwa mume. Hapa mnanielewa Waislamu au hamjanisikia bado? Uongo ambao pia unaruhusiwa ni uongo wewe mwanaume kumwambia bibi yako. Nyinyi huku mnaita bibi, eh? Sisi tunaita mke. Unamwambia nini? Anti qamar. Kiwango wewe bwana, unaona mwezi ule, unaona mwezi unavong'aa, una nuru, basi nuru yako ni kubwa kuliko mwezi. Wewe ni mzuri kuliko mwezi. Haiwezekani binadamu akawa ana nuru kuliko mwezi. Wewe ni boss wangu, wewe hivi na ni wangu. Kuweka alaka zaujia kwa vizuri zaidi, na sio unaenda kumwambia uongo, umekuwa sehemu ya haramu, alafu unamwambia mbona umechelewa? Wewe hujasikia Sheikh Kishki alikuja alitupa mihadhara masaa 4, kumbe Sheikh kashamaliza muhadhara siku nyingi, umeenda kwenye bibi ndogo. Na afadhali awe bibi mke, anaweza kawa ni haramu vile vile. Tayib, jambo la kwanza, usduqu idha haddathtum, semeni ukweli pindi mtakapohadithia, mtakapoongea. Jambo la pili, wa aufu idha wa'adtum, timizeni ahadi pindi mtakapoahidi. Ismail alayhi salam anasifiwa kuwa ni mtu wa kutimiza ahadi. Katika sura Maryam Allah anasemaje? Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana rasulan nabiyya. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Hapana. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana siddiqan nabiyya. Alafu
إنه صادق الوعد.
Wa kana sadiqal wa'di, innahu kana sadiqal wa'di, sadiqul wa'di wa kana rasulan nabiyya. Alikuwa ni mkweli wa ahadi Ismail alayhi salam, na manabii wote walikuwa ni wakweli wa ahadi. Ahadi ndugu yangu ni deni, na ukitoa ahadi lazima uje kuulizwa na Allah jalla fi'ula. Hii ya ngapi? Ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waaddu idha tumintum, timizeni amana, fikisheni amana pindi mtakapoaminiwa. Na hapa iko shida kubwa sana kwa Waislamu wa sasa hivi. As-salaf as-salih, mpe mtu pesa, pesa si inakuwa ina namba, eh? Mpe pesa na ile namba, ile namba andika pembeni, mwambie naenda safari narudi baada ya miezi mitatu minne, nataka pesa yangu. Unaenda unakuta pesa yake ile ile, namba ile ile, hajabadilisha na hajatumia.
Muislamu wa sasa hivi mpe amana leo, mpe amana bana, nishikie amana, naenda Nairobi, nikirudi siku tatu. Alipopewa pale pale kashaanza kuitumia. Ukifa na amana ya mtu ipo kwenye shingo lako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-Mu'minun, wakati anawazungumzia Waislamu waumini wa kweli, akasema nini? Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Waumini wa kweli ni wale ambao amana zao wanazichunga na ahadi zao wanazichunga. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Inna Allaha ya'murukum, hakika ya Allah anakuamrisheni. Hakusema inna Allaha yaqulu lakum, hakusema inna Allaha yusikum, hakusema inna Allaha yukhbirukum, hakusema inna Allaha yuridu minkum. Kasema inna Allaha ya'murukum, hakika ya Allah anakuamrisheni. Hakadha bisighati almudari' alladhi yufidu alistimrar, anakuamrisheni sasa hivi an tuaddu alamanati ila ahliha, fikisheni amana kwa wahusika. Mcha Mungu ni yule ambaye anachunga amana. Ukipewa amana, kila mtu anajua amana kwa yule bwana imeshafika. Kwa hiyo jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia waaddu idha tumintum, natekelezeni, fikisheni amana mlizopewa, amana mlizoaminiwa pindi mtakapoaminiwa. Walidhalik katika alama za munafiq Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiqi thalath, alama ishara za mtu munafiki ni tatu. Alama ya kwanza, idha haddatha kadhab, akisema, akihadithia, akisimulia, akiongea, anasema nini? Uongo. Wa idha waada akhlaf, na akiahidi hatimizi ahadi yake, hakamilishi ahadi yake. Ya tatu, wa idha tumina khana, na atakapoaminiwa hufanya khiana. Sasa ukimwona Muislamu anasema uongo, ana alama za iman au ana alama za nifaq, za unafiki? Tuseme ukweli, inauma. Ukimwona Muislamu anasema sana uongo, ana alama za iman, ana alama za unafiki, za nifaq. Nifaq. Ukimwona Muislamu akiahidi hatimizi ahadi yake, hiyo ni alama ya iman au alama ya nifaq, unafiki? Unafiki. Ukimwona Muislamu akiaminiwa hawi mwaminifu, hatunzi amana za watu, anafanya khiana, ni khain mkubwa, huyo ana alama za iman au ana alama za nifaq? Nifaq. Na angalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni mwalimu bora, akaongeza na alama ya nne akasema, wa idha khasama fajar, akifanya khusuma, ugomvi, hupindukia, magomvi yake hayana mwisho. Kisha akasema, waman kanat lahu alamatun min hadhihi, atakayekuwa na alama moja katika alama hizi, hakika ana alama miongoni mwa alama za nifaq au za kinafiq. Huruhusiwi kumwita mtu munafiq ikiwa ana alama moja katika alama hizi. Hivi mtu leo akiwa muongo, lakini mwaminifu, anachunga ahadi, tutamwita munafiki moja kwa moja? Ana sifa za imani, ana sifa ya unafiki. Lakini ikiwa ana sifa zote, ulama wanasema hapa tunaruhusiwa kumwita munafiq. Na angalieni sana kuwaita watu munafiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayemwambia muislamu mwenzake ya kafir, ya munafiq, we kafir, we munafiq, neno hilo, kalima hiyo inakwenda mpaka mbinguni, fi samaa, inazunguka, inaangalia kama kweli yeye ni kafir, basi inampata yule, na ikiwa sio kafir inarudi kwa yule ambaye amemwita mwenzake kafir na munafiq. Waislamu wa sahii, rais kusema kafir, rais kusema la'natullah alaik, rais kusema munafiq. Chunga sana kumtuhumu mtu. Hata Mtume Muhammad anasema ikiwa mtu ana alama miongoni mwa alama za kinafiki, hawi munafiki kamili, bali atakuwa na alama mojawapo katika alama za unafiki. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna, nidhaminini mambo sita kutoka katika nafsi zenu, nami Muhammad nitawadhamini janna. Jambo la kwanza, usduqu idha haddathtum, semeni ukweli pindi mnapoongea. Jambo la pili akasema wa aufu idha wa'adtum, timizeni, tekelezeni pindi mtakapoahidi. Jambo la tatu akasema waaddu idha tumintum, pelekeni amana, rejesheni amana kwa wahusika pindi mtakapoaminiwa, msiwe khawana, msiwe makhain. Jambo la nne akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahfadhu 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 furujakum, hifadhini tupu zenu, niahidini kuhifadhi tupu zenu. Wengi wetu leo tumefelishwa na vitu viwili vidogo sana, ama ulimi au utupu. Na nikisema utupu kwa Kiswahili cha hapa mmenielewa eh? Ni wachache kuwakuta masha Allah tabarakallah amechunga ulimi wake, hasengenyi mtu, hamtukani mtu, hamzungumzi mtu vibaya, hamtani mtu, hamtii mtu dosari, hampondi mtu, hamdhalilishi mtu, lakini pia amejistiri na kujihifadhi na suala zima la zinaa. Ni wachache katika Waislamu wa sasa, mimi na wewe, tuliookoka tukashinda katika sehemu zote mbili. Unaweza kumkuta mtu mashallah, mtu adhkar, haongei sana, hana maneno, hakuna aliyewahi kumshtaki, hakuna mtu aliyewahi kumsikia akisengenya mtu nini, hakuna mtu aliyewahi kumsikia akisema uongo, lakini ana mtihani wa zinaa. Au unaweza kumwona mtu mashaallah kwenye zinaa ameokoka, hazini mashaallah, amejihifadhi, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ulimi wake ni hatari sana. Walidhalika lamma suila nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna faqal, alipoulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitu gani ambacho kitawapeleka watu janna kwa uwingi, vitu gani vitakavyowapeleka watu janna kwa uwingi, akasema taqwallah wa husnul khuluq, kumcha Allah na tabia njema. Hivi viwili vitawapeleka watu wengi peponi kwa wingi sana. Akaulizwa walamma suil au wasuil an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, akaulizwa vitu gani sasa vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi, akasema alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Tujitahidi ndugu zangu, tuvishinde vitu hivi viwili. Tujipambe kwa takwa, ucha Mungu, tujipambe kwa tabia njema, Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabat. Watu wasifika kwa tabia njema, ucha Mungu na tabia njema, hivi vitawapeleka watu sana peponi kwa wingi, na vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi mdomo na utupu. Na ndio maana Mtume akasema, man dhamina li ma baina lihyayhi wa ma baina fakhidhayhi dhamintu lahu aljanna. Katika riwaya nyingine anasema atakaye nidhamini kumchunga kilichomo katikati ya ndevu zake, yani mdomo wake, ulimi wake, na kilichomo katikati ya mapaja yake mawili, yani utupu wako, akasema nami nitamdhamini janna. Wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu. Ibn Kathir, Abul Fida Al-Hafidh Ismail Ibn Kathir anasema, lamma anzala Allahu qawlahu ta'ala, Allah alipoteremsha kauli yake, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, hakika bila shaka wamefaulu waumini. Anasema Allah alipoiumba janna akaiambia janna, takallami, zungumza janna, wataka nini? Sema we janna. Faqalat aljannatu qad aflaha almu'minun, hakika bila shaka wamekwisha faulu waumini. Na Allah anasema qad harfu tahqiqi wat-tawkid, hakika bila ya shaka wamefaulu waumini. Kina nani waliofaulu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika sala zao wana khushu'. Alkhushu' walkhudu'. Mmoja katika salaf as-salih akaulizwa, kwa nini unakuwa na khushu'? Akasema, wakati nafunga sala nakumbuka hadithu al-Qudsi, Allah anasema mja wangu akiingia ndani ya sala akasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anamjibu hamadani abdi, arrahmani rrahim maliki yaumiddin majjadani abdi. Mnasemeshana pale wewe na Allah. Anasema sasa pale mimi akili yangu yote najua naongea na mfalme wa wafalme Allah jalla fi ula. Hivi leo wewe unaweza kusimama mbele ya mheshimiwa rais, rais ndio unaongea naye, alafu naam mheshimiwa rais, naam mheshimiwa. Unaweza kufanya hivi kwenye sala? Kwenye swala leo, subhanallah, Waislamu tumekuwa na mawazo mpaka mtu akifunga swala hapa badala ya soma alhamdulillahi rabbil alamin, attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu. Na ulama wanasema mawazo, afkar, mawazo katika sala kama hayamtoi mtu katika zile pointi zake na sheria zake, sala ni sahiha, lakini naqisa, inapungua kidogo thawabu yake. Lakini ikiwa mtu hajui hapa yuko wapi na anatakiwa kusoma nini, swala yake ni batila. Mtu yupo katika tahiyat, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ya wala dhalin amin, hivi wala dhalin amin. Maana yake wewe uko busy, wewe una stress, wewe ni pasua kichwa kiasi ambacho hacha hujui uko wapi na unasoma nini na hii ni nguzo gani na hapa ni pointi ipi na adhkari yake ni ipi. Ulama wanasema ukimwona mtu kafikia huko ujue swala yake ina mashaka makubwa sana. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, ni wale wenye kujiepusha na mambo ya kipuuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wale wenye kutoa zaka katika mali zao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, waumini waliofaulu ni wale ambao wanahifadhi tupu zao. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale watumwa wao waliowamiliki, wajakazi wao ambao sasa hivi hawapo.
Fa innahum ghairu malumin, hao si wenye kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, atakayejifanyia njia nyingine ya kupunguza matamanio yake kinyume na mke wake na kinyume na mjakazi wake, mtumwa wake, akaamua kufanya starehe yake kwa zinaa. Wakasema baadhi ya ulama, akaamua kufanya starehe yake kwa mkono wake. Vijana wengine wanajichua. Kujichua tunajua. Ulama wanasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, yote yaingia katika aya hii. Na atakayejitafutia njia nyingine ya kufanya starehe yake, kupunguza matamanio yake kinyume na mke wake na mtumwa wake, mjakazi wake, hao ndio waliochupa mipaka ya Allah, yani wazinifu na wenye kujichua. Ndugu zangu, Allah anatutaka tuhifadhi tupu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Akasema in azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa iman kama we unavovua kanzu yako kwenye kichwa chako. Ukivua nguo tunataka unazini tu, imani yako ishatoka. Kwa hiyo hii ni ya ngapi? Ya nne. Anasema nini Mtume Muhammad? Wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Kinaya ya nini? Msifanye zinaa. Na ndio maana Allah anajua wanaume tuna matamanio makali. Wanaume ni tamaa sana, mnajua hilo. Ndio maana Allah amekwambia kama moja hakutoshi unaongeza wa pili, kama hakutoshi watatu, kama hakutoshi, kama wanne hakutoshi, basi itakuwa wewe ngamia, si binadamu. Kwa sababu fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah. Allah ametuumba na anatujua, anajua kabisa na ubishi wako na ujanja wako na kupenda kwako na si matamanio yako, wanne wanakutosha. Wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu. Hii ni ya nne. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema waghaddu absarakum, maana yake nini? Inamisheni macho yenu. Ya tano, inamisheni macho yenu. Balaa yote ya zinaa, ndugu zangu, imetokana na nini? Macho. Unaweza kuni challenge shekhe, ina maana kipofu hatamani? Jawabu, matamanio ya kipofu sio makali sana kama matamanio yako na mimi ambayo tuna macho. Yeye protini zile zitamsumbua, zitapanda matamanio. Mimi na wewe kila wakati ukitoka barabarani ni matamanio tu. Ukimwona huyu kavaa hivi, ukimwona huyu kavaa hivi, ni balaa tupu, akhiru zaman. Waghaddu absarakum, inamisheni macho yenu. Na hii ni agizo la Allah katika Suratul Nur aya 30. Allah anasemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Qul lilmu'minin, waambie waumini wa kiume, yaghuddu absarahum, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni bora kwao, ni utakaswa kwao. Akasema tena waqul lilmu'minati, Yaghdudna min absarihinna, na waambie waumini wa kike na wao pia wainamishe macho yao. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyoruhusiwa kuonekanika. Baadhi ya ulama wakasema ni viganja viwili, baadhi yao wakasema na uso, na iko ikhtilafu kwa ulama, uso hal ni haram kufunika, ni wajib kufunika au si wajib kufunika? Kuna ikhtilaf baina ya ulama. Waghaddu absarakum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah anajua khiana inayofanywa na macho. Macho hufanya khiana, au hamjui kama macho hufanya khiana? Vijana sasa hivi hii mnaita nini? Lakini na jina lake lingine smart. Ni smart hiyo. Lakini hii yaweza kukuingiza janna na ikakuingiza wapi? Leo vijana wote unaingia Facebook au unaingia YouTube, unasema mimi shida yangu natafuta muhadhara labda wa Sheikh fulani, Sheikh fulani, au Qur'ani imesomwa na Sheikh fulani. Kwenye kwenda tukifungua tu utakutana na muhadhara. Huwezi kukutana na muhadhara moja kwa moja, utakutana na mambo mengine. Ndio khainatul a'yun, jicho lako linafanya khiana, linaona, jicho lako linaibia. Ndio umekaa jobless, anapita mwanamke. Mtume anamwambia Ali, an-nadhratul ula laka wathaniyatu alaik. Ukimuona mwanamke ukamtazama mara ya kwanza, hiyo si kosa. Kwa vile binadamu huwezi kutembea barabarani umefunga macho, utagonga na gari, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwenye kutembea macho yako yakagonga pap, ukaona mwanamke amevaa vibaya. Kawaida ukiona hivi si inakuwa unarudi kidogo hivi. Sasa pale Iblisi anakuambia hujaona vizuri. Msichana ni mrembo sana wewe, muangalie vizuri. Ndio unaangalia sasa wewe. Unaangalia tu wewe, unaangalia tu, unaangalia mpaka anaingia kwa wewe, unaangalia tu. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Mmoja katika ulama anasema mashakili yote ya zinaa yametokana na haya yafuatayo: nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun faliqa famaw'idun faliqaun. Matatizo yote yanatokana na macho. Kwanza mtu ameshamtazama, fabtisamatun, ndipo ana smile kwa uso ya mwanamke. Na wenyewe wanajua watu wazinifu, waliyadhu billah, Allah tustiri na tuongoze sote, anaweza akamtongoza mwanamke kwa macho tu. Leo mwanaume kukutana na mwanaume mwenzako na smile, Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ukimwona muislamu mwenzako smile, cheka, tabassam, salamu alaykum. Lakini ukimwona mwanaume mwenzio umekunja uso. Ukimwona mwanamke watafuta nini unamchekea mke wa mtu? Ndugu zangu, jambo la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakufu aidiyakum, zuieni mikono yenu. Nini manake? Msipigane nyinyi kwa nyinyi, msiuane nyinyi kwa nyinyi, msidhuriane nyinyi kwa nyinyi, msiudhiane nyinyi kwa nyinyi. Walidhalika katika Sahihi Muslim anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Nataka nimalize muhadhara na nione kwamba mko sambamba nami na mnanielewa Kiswahili changu, Kiswahili cha Dar es Salaam, jiji la gharama.
Haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Nataka nijue mnanielewa hamnielewi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tukimdhamini mambo mangapi? Mambo sita. Na yeye atatudhamini nini? Janna. Kudhamini maana yake anakusudia mkiniahidi kuchunga, kuwa makini, kuepuka mambo haya au kumcha Allah juu ya mambo haya, nami nitawaahidi pepo. Jambo la kwanza mimi nitasema Kiarabu, wewe sema Kiswahili. Usduqu idha haddathtum, manake nini? Semeni ukweli wakati mnaongea, msiseme uongo maisha yenu, sio? Jambo la pili akasema wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni, timizeni ahadi pindi mtakapo ahidi. Jambo la tatu akasema waaddu idha tumintum, fikisheni amana ikiwa mtaaminiwa, Kuweni na amana, sawa? Tayib. Jambo la nne akasema wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Jambo la tano akasema waghaddu absarakum, inamisheni macho yenu. Na jambo la sita akasema wakufu aidiyakum, zuieni mikono yenu, msipigane nyinyi kwa nyinyi. Leo nchi zote Sheikh ambayo ina vita yote ni ya Kiislamu. Nani anaweza kuniambia nchi gani ya wazungu sasa hivi wanapigana na kuna shida na kuna wakimbizi? Naweza kuniambia nchi zote za Kiislamu za Waarabu, wao kwa wao Waislamu ndio wanapigana. Akhiru zaman. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watano ni muflisun siku ya Kiyama. Atadruna mal muflis, mnamjua mtu muflis? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis katika sisi ni mtu ambaye hana dirham, hana pesa, hana chochote, mlala hoi. Akasema innal muflisa min ummati, muflis katika ummati wangu, man yati yawma alqiyama bi salatin wa siyamin wa hajjin wa zakatin. Muflis katika ummati wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama ana thawabu nyingi sana za sala, thawabu nyingi sana za zaka, thawabu nyingi sana za siyam, thawabu nyingi sana za hajj. Wayati waqad shatama hadha, huku anakuja na khairati nyingi, huku anakuja akiwa na kesi nyingi. Kesi ya kwanza anakuja ya kufanya nini? Ya kutukana watu. Matusi yatamfilisi mtu siku ya Kiyama. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa amemtukana huyu. Kesi ya kwanza ya kutukana. Wa daraba hadha, kesi ya pili ya kupiga watu. Kesi ya tatu wa akala mala hadha, amekula mali ya watu kwa dhulma, kwa khiana. Kesi ya nne wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya mtu, damu ya watu. Kesi ya tano wakadhafa hadha, amemzulia uongo mtu, amemsingizia mtu jambo la uongo. Fa yu'khadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, thawabu zao za kwake zitachukuliwa, watapewa wale. Anakuja mtu wa kwanza, akhi unaitwa nani? Atakuja Bilal katika mahakama ya Allah, ya Rab, mja wako fulani bin fulani alinitukana sana duniani, alinipachika mpaka majina, hata jina langu likasahaulika, nikawa naitwa jina lile. Ya Rab, nataka kisasi leo. Allah anachukua thawabu zako za sala, za siyam, za haj, za zaka, anapewa ala qadri ya namna ulivyomkosea na kumtukana duniani, atapewa. Kesi haijaisha, anakuja wa pili, wa daraba hadha, ya Rabbi, alinipiga duniani huyu, nilikuwa sina nguvu, dhaifu, ananipiga sana ngumi. Zinachukuliwa thawabu zake, anapewa mtu wa pili.
Thawabu zinapungua au zinaongezeka? Zinapungua. Atakuja mtu wa tatu, ya Rab, alikula mali yangu, alinidhulumu duniani, sikuwa na uwezo wa kumpeleka popote. Thawabu zitachukuliwa, anapewa yule aliyomdhulumu mali yake. Atakuja mtu wa nne, atasema ya Rab, huyu ndio aliyomwaga damu yangu, mimi nimekufa duniani kwa sababu huyu ndio alioniua. Watu wote waliokufa siku ya Kiyama, waliouawa, iwe katika vita, iwe kwa dhulma, iwe kwa njia yoyote, watakuja siku ya Kiyama damu inawatoka, damu ile inachuruzika, wamemshikilia yule aliyowaua. Sema ya Rab, hadha alladhi qatalani fas'alhu bima qatalani, huyu ndio alioniua duniani, muulize kwa nini aliniua. Na kesi kwa Allah, kesi ziko ngapi? 10. Akhera kesi ziko ngapi? Nyingi sana, sio? La tuhsa wala tuad. Kesi ya kwanza kabisa kusikilizwa, kesi ya kwanza kabisa Allah anasikiliza na anahukumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuqda baina al-ibadi yawm al-qiyama fi ad-dima. Kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah atahukumu, ya kwanza, nambari 1, watu wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka wa mwisho tunakutana katika ardhi moja, kila mmoja na shida zake, kila mmoja na kesi yake, kila mmoja na mabalaa yake, kila mmoja na madhambi yake, kila mmoja anakuja kotini pale kwenye koti ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahakamani kuja kuhukumiwa. Kesi ya kwanza Allah atahukumu ni kesi ya kuua watu. Na jambo la tano, Mtume akasema atakuja mtu wa tano atasema, ya Rabbi, alinisingizia duniani, alisema mimi mwizi, watu wakaamini mimi mwizi, heshima yangu ilishuka. Aliniita mimi tapeli, aliniita mimi muhuni, aliniita mimi majina mengi, aliniita munafik, aliniita kafir, alinizulia uongo, alinisingizia, aliniharibia heshima yangu. Thawabu zake zitachukuliwa, watapewa wale. Mtume Muhammad anasema fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake thawabu zake zitaisha kwa vile wale watu ambao wanamshtaki ni wengi, thawabu zimeisha, watu wamebakia, nini Allah atafanya? Ukhidha min khatayahum, itachukuliwa dhambi zao. Si hajapata thawabu? Kwa nini hakupata thawabu? Kwa sababu zimefanyaje? Zimeisha. Itachukuliwa dhambi yake, unapunguziwa mzigo wa madhambi. Sasa anakubebea yeye. Wewe jifanye mjanja duniani, tukana mtu, piga mtu, kula mali ya mtu, mwaga damu ya mtu, msingizie mtu uongo. Akhera shekhe, ama utampa thawabu zako au utabeba madhambi yake. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, atawekewa madhambi yao na yeye atawekwa motoni, waliyadhu billah. Ndugu zangu, fanyeni kazi wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumdhamini Mtume Muhammad mambo sita, naye anasema atatudhamini janna. Na zote hizi ni katika husnul khuluq, katika akhlaq zilizo njema. Tujipambe ndugu zangu na vitu hivi, kwa sababu haya ni mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu, na haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu yangu mimi mwenyewe, na hakuna binadamu aliyokamilika. Niseme jazakumullahu khairan. Namshukuru Sheikh hapa, imamu wa masjid, na mashekhe wote kwa ujumla kwa fursa hii, lakini nawashukuru pia Waislamu kwa kujitokeza kwa wingi, mmenipa moyo. Hata nilikuwa najisikia homa, lakini kama homa inakimbia kimbia kwa vile naona mashallah mmekuja na iqbal kubwa. Niombeni dua Allah anipe ikhlas, anipe ilmu, anipe yaqin mimi pamoja na nyinyi, na awasameh wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele haki. Barakallahu fikum. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.